Au watu watano wa kwanza. Siku yenyewe maana tuko kwenye mfungo, tukimaliza salama mfungo ni siku ile ya Idi ambayo ni sikukuu, kila mtu anafurahia sikukuu. Siku ya pili ni mapumziko, siku ya tatu nitakuwa ofisini. Kwa hiyo siku ya tatu ukiniwahi, usinitumie message, mimi nasahau na simu nyingi sana, nasahau. Usinitumie message, wewe wahi asubuhi. Tutaanza zoezi hilo asubuhi, ni kila baada ya dakika 45. Unakunywa chai, unapumzika dakika 45. Tunapima kwenye vipimo vyako. Ukitaka utumie shua itakuwa ni kipimo cha tatu, lakini tutatumia vipimo viwili, hicho chenye plastiki juu na hicho ambacho hakina plastiki juu. Ni kukuridhisha wewe, kukuondoa hofu wewe, lakini nilipenda nipate watu wenye kipato cha chini ambao hawawezi kujihudumia dawa kutokana na kipato chao na harakati zao. Kwa hiyo wewe angaikia kipindi hichi chote cha siku chache zilizobaki, angaikia vipimo hivyo. Vipimo hivyo angaikia, ukishavipata tu wewe baada ya kumaliza Ramadhani, Mungu atusaidie tumalize salama. Ile siku ya kwanza watu wanapilika pilika za mabiriani na pilau. Siku ya pili wanapumzika. Siku ya tatu TR Msigwa, Mungu akipenda, atakuwa Magomeni Mapipa kwenye maktaba yake. Kwa hiyo utakuja na kipimo chako, utapewa ukanunua hivyo vitu sokoni, utaenda kununua. Tutakupa utaratibu, utaenda jikoni kupika chai, utakunywa hiyo chai. Baada ya kunywa chai utapumzika dakika 45. Kisha tutaweka kipimo kwenye meza. Mimi kazi yangu ni kurekodi kipimo kile, na baada ya hapo na kiposti kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo ni watu 10 tu. Siku ya kwanza watano, siku ya pili watano. Nje ya hapo ataotaka atanunua kwa gharama ambayo mimi naitaka, sio wewe unaitaka, mimi naitaka. Sasa ni rahisi kuolewa, ni rahisi kuoa, ni rahisi kwenda nje kwa kutumia vipimo hivi viwili, hicho cha plastiki na hichi ambacho vimo vingi sana kwenye makliniki yetu, katika hospitali zetu. Hilo jambo nimeamua kuliweka wazi ili mtu anielewe vizuri. Kwa hiyo unaoniuliza kuhusu jambo hilo, nafikiri nimelifafanua vizuri sana na nadhani kila mtu atakuwa amenifahamu vyema kwa hicho ambacho nilichokizungumza katika siku ya leo. Kesho ni siku nyingine, tukipata mangine tutazungumza. Muda wangu ni mchache sana, muda wangu ni saa 4 na dakika 20. Namaliza kuzungumza na watu saa 6 na nusu. Leo nimechelewa, sio mtoto katoka Arusha kaletwa, hali sio rafiki, hali mbaya, ikalazimika nimsaidie ili arudi Arusha akiwa waliomdhamini kumleta na kumhudumia, nafsi yao iwe vizuri na mtoto nafsi yake iwe safi, arudi akaendelee na utaratibu aliopangiwa na TR Msigwa. Tuzungumze na TR Msigwa, ndio lugha tunaosafiri nayo katika siku ya leo. 0752819047. Ukitumia simu hii utampata moja kwa moja TR Msigwa au 0713646691. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.